Wanapozidi kuamini dharau zao, Mungu anasababisha matatizo yaweze kusolve matatizo yao ili wakuamini unaye Mungu aliye hai. Kwa kama na familia yenu ina dharau, ina uchawi, ina uganga, inakudharau mno, wewe subiri, endelea kuamini mpaka mwisho. Mungu atatengeneza tatizo, alafu akitengeneza tatizo wewe utaenda kutatua, alafu atamheshimu Mungu ulionayo, neema ulionayo, utukufu ulionao. Yesu anasema leta kiburi eh? Anasema hakutenda muujiza wote, hakutenda muujiza wowote kwa sababu hawakumwamini. Nitaka nikueleza, manake mtu yoyote, hata mchungaji ahubiri namna gani, hata ahubiri na moto unawaka namna hii, kama usipoamini neno analolihubiri, neno la Kristo aliyokuletea, usipoamini hakuna muujiza utakaotendeka. Kama Yesu alifundisha kwenye sinagogi hawakumwamini, anasema akaacha kutenda muujiza kwa sababu hawakumwamini. Ndio maana mpaka leo analeta neno lake kwanza, tufundishane, uelewe, moyo wako uamini kwamba haya niliyokuwa nimeshindwa mimi kwa akili yangu, kupitia neno la Bwana aliloniambia, sasa ninaenda kuweza. Unapoamini hivyo, muujiza utazaliwa, uponyaji utazaliwa, uzima utazaliwa, heshima itazaliwa. Mchungaji kama anahubiri neno la Mungu, wakatokea watu wanaoamini wengi hapa, miujiza mingi hutokea kwa sababu watu wanaamini. Nikwambia hapa Mungu amesimika nguvu zake, lakini anategemea wewe unapotoka kule unaingia hapa, lazima uje na wewe na imani kuamini Mungu na madhabahu yake ama na mtumishi wake. Tunapoweka mkono juu yako ama tunapoomba hapa, kwa kuwa unaamini na madhabahu inaamini na nguvu yake ipo hapa, utaanza kuguswa na nguvu za Mungu ukiwa kwenye kiti hapo hapo, kwa sababu unaamini. Tukiweka na mkono, kuna vitu vikubwa vinatokea juu ya maisha yako kwa sababu unaamini. Amini leo uone utukufu wa Mungu, uone heshima ya Mungu. Mtu anayeamini hukutana mambo makubwa, kwa sababu na yeye anaamini kwa ukubwa. Hukutana mambo makubwa, alafu hutendewa mambo makubwa, hutendewa mambo makubwa ambayo kwa akili ya kibinadamu akiangalia anaanza kushangaa imekuwaje? Kwa sababu huyu mtu ameenda kwa Mungu, ameenda kwa Kristo, akaamini neno lake na akaondoka na neno lake. Kwa anatoka pale na muujiza mkubwa na nguvu kubwa na uwezo mkubwa na utukufu mkubwa, kwa sababu anaamini. Amini mchana leo upate nguvu kubwa, uwezo mkubwa.